Mshahara wa dhambi ni nini? Mshahara wa dhambi ni nini? Na dhambi,
Etachit emushara ngesi nyo? Ngesi ngichan.
Dhambi huanzia katika kwa mawazo.
Ngichan isiakinito alotooma ngatameta.
Bwana Yesu asifiwe. So kanisa la leo
Ekanisa lo akolongit kana,
tunalemewa kuendelea mbele
ekoe kitatam ekilosi ngaren.
kwa sababu na yale tunayoyatunga
Kotere kanguna kisubi.
Yanachafua atmosphere, yanachafua anga yetu.
Ekoe eloose kinyasut tani eboyor.
Sukuma mtu mwambie umetunga mangapi?
Amayo.
Angalia mwingine mwambie tukiifunua inaweza kukubariki.
Atamar
Sukuma mtu mwambie asijifanye mzuri, mwambie wacha kutunga maneno mabaya.
Amayo ngesi
Angalia mwingine mwambie wacha kutunga maneno ya kuharibia watu maisha.
Jonga kipanga.
Hey, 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 tingisha mtu mwambie tunga maneno ya Bwana.
Kiloilo.
Mwambie kuanzia leo ulimi wako na wangu izungumuze maneno ya kubariki watu, izungumuze maneno ya kuinua watu.
Akisiakini Angajepe. Iyana ngakiro. Iyana ngakiro.
Kama ni sawa, sema sawa. Natangaza waliotunga mabaya kwa maisha yako yawarudie katika jina la Yesu. Hawatachafua jina lako, hawatachafua ndoa yako, hawatachafua boma lako. Kama ni wewe, inua mikono, sema kwa leo, ulimi yoyote inayotunga mabaya itawarudia kwa jina la Yesu. Inua mikono yako, sema natuma moto kwa ulimi inayotunga maneno juu ya maisha yangu na juu ya familia yangu, haitafaulu. Kama ni sawa, sema sawa.
Sawa.
Unajua tumeshindwa kwa maisha kwa sababu ya ulimi.
Kidwang ngoni eboyor kotere.
Nimeshindwa ama umeshindwa kwa sababu ya ulimi, hautungi kile ambacho Mungu amekiweka ndani mwetu.
Kidwang ngoni kotere angajepe yok napeni kiyo kingoni eboyor.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati unaanza kuweka mauti kwa kinywa chako,
Ngisiakina iyong akipeakin naronok tooma akou.
utakutana na mauti.
Kiriamunos ka naronok.
Wakati unaanza kuweka uhai kwa ulimi wako, utakutana na uhai.
Ipeakina iyong naajokak. Atooma angajepe kon. Kiriamunos ka naajokak.
Na ndio ombi langu leo, wapatikane wamama jasiri, wapatikane vijana jasiri, wapatikane wazee jasiri, ambayo ulimi wao utatunga maneno ya uhai, ikaanze kumea katika maisha yetu.
Akilipet na Tatakana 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 ngikasuak Atamar angajepe keng Nyikitoloto ngaren kotere kidiama eboyor.
Kama ni wewe, sema ninatunga leo, natunga leo, natunga leo.
Atamar
Inua mkono juu, sema natunga leo, natunga leo.
Atamar
Inua kidole moja juu, sema kuanzia leo natunga mabadiliko kwa maisha yangu.
Akisiakini akolongit na.
Hebu chukua dakika moja, jitabirie, sema natabiri kuongezeka, natabiri amani, natabiri uzima, natabiri biashara, natabiri kupatwa na magari.
Akolongit na. Atamar Atamar.
Hebu chukua nafasi moja, geukia jirani, mwambie nakutabiria kwa ulimi wangu huu, natabiri maisha mazuri, natabiri maendeleo, natabiri mambo makubwa. Kuna watu hawatabiri, maana ulimi yao inatembeanga kwa mshene, inatembeanga kwa usaliti, inatembeanga kwa kuharibu ndoa. Angalia mtu leo, ninakuombea, hautakuwa sehemu ya kuharibu maisha ya watu, hautakuwa sehemu ya kuangusha watu, hautakuwa sehemu ya kudanganya watu, maana Bwana anakupa nguvu ya kutunga maneno mazuri. Kama ni wewe, sema amina.
Amina.
Praise the living God. Ndio maana kanisa halina nguvu.
Kotere ngesi tokona ekanisa emakatar ngilinga.
Tumeachia ulimi wetu kutunga maovu.
Kimiekina ngoni angajepa yok akiyana ngakiro naaronok.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiangalia mwenzako ni mtumishi kama wewe, lakini yale unayemtungia ni maovu.
Kingolik iyong itwaan niche kibinyet kon kingolik erai emeanara kama iyong. Ipei ibere ni irubakina iyong naaronok kotere ibere kidiama.
Ukiangalia mwenzako mnashiriki na yeye kwa shule moja, kanisa moja, eneo moja, lakini mawazo yako yanazungumza kwa ulimi maneno mabaya peke yake.
Ekoe kingolik irukutos kon, kingolik irukuto ka iyong, kingolik tooma ni itami iyong alotooma etau keng.